Yes. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa kanitha ĩraiguire ũguo atĩ kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai, mararĩrĩmbũka atĩ maoere mũini ũcio wa rwĩmbo agwĩtwo Ng'ang'a wa Gabarĩ one thĩna kana akinyĩrwo nginya nĩ gũkua. Yaani ũkerwo ĩka ũũ na ũũ nĩgetha ũkinye nĩ kũmenya Ngai na ũkinye nĩ kuona Ngai. Ũkerwo kanitha gũtirĩ Ngai, kanitha nĩ biacara. Nawe handũ wa mbere ũthikĩrĩrie ciugo icio we ta mũhunjia, tondũ reke ngwĩre arĩa matete andũ aingĩ mũno nĩ ahunjia. Watu ambao wamepoteza watu wengi ni wahubiri. Wewe unayejiita mhubiri kana wewe wĩtaga mũhunjia atĩ niĩ ndĩ mũhunjia wa kanitha mũna, atĩ niĩ ndĩ mũhunjia wa kanitha mũna, we nĩũtete ng'ondu cia Ngai, ũgateanĩria mũndũ atarĩ innocent ũcio mũcirika, ũkamũteanĩria ũkamwĩra atĩ watho wa Ngai rĩ nĩwathirire, atĩ watho wa Ngai rĩ nĩwathirire. Mũini nake aracoka aina rwĩmbo arauga kanitha nĩ biacara. Wenda kũmenya Ngai, wenda kũmenya Ngai, menyerera maathani make. Na wenda kũmuona, menyerera maathani make. Ũndũ ũcio nĩguo ũgũtũma we ũkorwo wĩ mũkinyanĩru kũna. Rĩu kĩhunjio kĩrĩa kĩiyũrĩte gũkũ atĩ tũragia nĩ wega wa Ngai, kĩu nĩkĩo gĩkinyĩte mũico. Rĩu nĩ andũ macokere watho wa Ngai. Akorwo Ngai athanĩte akauga ndũkaiye, nĩ ndũkaiye. Ikiwa Mungu amesema ya kwamba usiibe, ni usiibe. Sasa ukiambiwa usiibe, sasa unasema umehukumiwa. Tumeinukiwa, tumetukanwa. Na nginya gĩthomo gĩathomo mũno, God is omnipresent. No Ngai nĩamenyekanĩte ndarĩ kanitha-inĩ. Na tũkarũgamia uge wa Ngai athanĩte atĩa, watho wa Ngai uige maũndũ marĩkũ. Na nĩguo ũrahũrwo kanitha-inĩ atĩ watho wa Ngai nĩwathirire, atĩ nĩwambanĩirio na Jesu Kaibarĩ. Ati sheria ya Mungu iliisha, ilisulubishwa.
Cheki hapo unarikodiwa eh. Unarikodiwa.
Yesu alisulubisha msalabani Kalvari. Je, ni akili tu ambayo unatumianga kukula miwa? No akili o iria ũtũmagĩra kũrĩa kĩgwa, o ũguo ũtangĩmeria maũndũ ma kĩgwa, noguo ũrendekana wĩcirie. Nĩ watho wa Ngai Jesu okire kũũnina ĩ, kana okire kwambwo mũtĩ-inĩ, kana nĩ Jesu okire kwambwo mũtĩ-inĩ, kana nĩ Jesu ambirwo mũtĩ-inĩ, nĩ Jesu ambirwo mũtharaba-inĩ, kana nĩ Jesu okire kwamba watho wake mũtharaba-inĩ? Mũkĩhenio, watho wa Ngai nĩwathirire kanitha-inĩ. Nĩ tũratũrwo nĩ wega wa Ngai. Ihinda nĩ ikinyu andũ macokere watho wa Ngai. Watho wa Ngai thĩinĩ wa Isaia 8 gĩbaũ nĩ watho, ni sheria na ushuhuda wa Mungu, ni sheria na ushuhuda wa Mungu.
Mambo mawili ambayo yanaonyesha ya kwamba Yesu anayehubiriwa kanisani si wa kweli na Mungu ambaye anayetumikiwa kanisani si wa kweli. Jambo la kwanza, Mungu katika kitabu cha 4:13 Kumbukumbu la Torati akapeana kuhusu amri, akazungumzia kuhusu amri, maagizo na pia hukumu za haki. Naye Yesu akashuhudia Mathayo 5:17 ati msije mkadhani ya kwamba nilikuja kutangua Torati au manabii, la sikuja kutangua bali kutimiliza. Mungu akatoa onyo, naye Yesu akashuhudia katika hiyo onyo. Huyo Yesu ambayo kwa dini inasemekananga ati alisulubisha sheria. Je, Yesu ni sheria ilisulubishwa ama ni wewe ulisulubishwa? Tusaidie. Mathayo 5 mstari wake wa 17. Mathayo 5 mstari wake wa 17 inasema hivi. Narudia tena. Mzani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii, la si kuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi itakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Mzani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii, la si kuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Sasa kanisa ikahubiri ya kwamba sheria iliisha, watu ni wega wa Ngai no wega ũrĩkũ atarĩ na watho tũthiĩ tũkaiye tondũ watho wa Ngai nĩ mwakiuga atĩ nĩ wathirire, koguo mũndũ no aiye, koguo no oye mũtumia wene hatarĩ mũndũ agĩkũria kĩũria. Nĩ warĩkũ nake araina ti watho wa Ngai. Luka 16, kitabu cha Luka 16 mstari wake wa 17. Luka 16, kitabu cha Luka 16 mstari wake Luka 16:17 inasema hivi: Lakini ni vyepesi Mungu zaidi, lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi itanguke kuliko nukta moja ya torati. Lakini ni vyepesi mbingu na nchi itanguke kuliko nukta moja ya torati. Yesu anasema ya kwamba ni vyepesi sana, unaona hii mbingu na hii nchi ni vyepesi sana itanguke, yaani iondoke, lakini sheria ama torati ya Mungu isimame. Ni vyepesi zaidi mbingu na nchi, hii mbingu na hii nchi iondoke, itoweke, kuliko itanguke nukta moja ya torati. Kwa hivyo mbingu inaweza ondoka, nchi inaweza ondoka, lakini sheria ama torati ya Mungu hakuna siku itawahi ondoka na haitawahi isha. Kwa hivyo usije ukadhania ya kwamba kama jinsi ambavyo hii mbingu iko hapa kwa sababu ya sheria, nchi iko hapa kwa sababu ya sheria. Mungu akasema na iwe mbingu na iwe nchi. Kwa hivyo ni sheria ya Mungu ikafanyika kwa uwepo na kwa mamlaka yote ya Mungu. Anasema ya kwamba ni vyepesi sana iishe kuliko nukta moja ya torati itanguke. Ati ni rahisi sana, unaona hii mbingu iondoke na hii nchi iondoke, lakini nukta moja ya torati isije ikatanguka. Na sasa hivi ujumbe ambao uko makanisani ni sheria ya Mungu ilisulubishwa msalabani. Ati Yesu alipokuja yote yaliisha, sheria iliisha. Je, nani aliyesulubishwa msalabani? Ni sheria ama ni Yesu? Kwa hivyo ni Mungu akasema, Yesu akashuhudia. Isaya 8:20 ikasema ya kwamba Isaya 8 mstari wake wa 20, sheria na ushuhuda, sheria na ushuhuda, na kinyume cha hayo basi ni uongo mtupu, ni uongo na ni uongo na ni uongo.
Nengo no akala mana mabuye
Isaya 8:20, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Kwa hivyo wewe ambaye unayedhania ati nĩwe wa Ngai tena watho, macio nĩ maheni.
Kwani yeye kwezodila. Basi tena yo.
Gũtirĩ wĩra wa Ngai hatarĩ na watho, tũkaiye tondũ watho wa Ngai.
Ala wandi no ya mundu.
Koguo wĩ mwĩtĩkĩrie kuoya mũtumia wa mũrata waku tondũ watho nĩwagĩthira.
Ni ndogela la no tutie.
Tũtharanie ũguo tũkwenda tondũ watho nĩ wathira. Macio nĩ maheni,
Na
hiyo ni uongo. Acha tusikie wega wa Ngai kana ũrakinyĩrĩra ikaria, kana ũrakinyĩrĩra mũici, kana ũrakinyĩrĩra mũndũ ataratĩa aciari ake. Wega wa Ngai ũrakinyĩrĩra aũ? Rehema za Mwenyezi Mungu zinafikia akina nani? Ni hao acio wanaofikiwa na neema ya Mwenyezi Mungu na rehema ya Mwenyezi Mungu. Kutoka 20 mstari wake wa 6. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kushika amri zangu. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kushika amri zangu. Rehema za Mungu zinamfikia mtu ambaye anatii amri za Mungu, anatii amri zake. Kwa hivyo ikiwa uko hapo na wewe unahubiri, unahubiri ya kwamba ati sheria ya Mungu iliisha, we andũ oru, wĩmenyerere, ambĩrĩria gũtĩa watho wa Ngai, no ambĩrĩrie kũrutana ũguo, amu ũguo nĩguo ũtariĩ na ũtigũcenjia ona rĩ. Mtu mmoja akaja kwa Mwokozi, Mathayo 19:16. Mũndũ ũmwe agĩũka harĩ Jesũ akĩmũũria, Jesũ, ingĩka atĩa nĩgetha ngagaya muoyo wa tene na tene? Mathayo 19 mstari wake wa 16, 19:16 Mathayo nasema hivi: na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Yesu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, ushuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Usiue, usizini, waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hizo ndizo amri ambazo Mungu alizungumzia na Mungu aliagiza: usiue, usizini, ushuhudie jirani yako uongo, waheshimu baba yako na mama yako, ushuhudie jirani yako uongo. Lakini sasa ikawa ziliisha. Mũndũ ũmwe agĩũka harĩ Jesũ akĩmũũria, Jesũ, ingĩka atĩa nĩgetha ngagaya muoyo wa tene tene? Akĩmwĩra, ikara ũiguĩte maathani makwa, ikara ũiguĩte maathani makwa, na ti mangĩ no marĩa Musa anengerirwo. Kutoka 20 mstari wake wa kwanza hadi wa mstari wake wa 3. Hakuna amri mpya ambayo imeingia. Gũtirĩ watho ũngĩ mwerũ Wathani ũcio, maathani make nĩ marĩkũ? Kutoka 20.
Mwalimu
O ũcio augire ndũkarĩe ngũrwe,
Andũ yaani na mwikile wa ngua.
ndarĩ acenjia na ndarĩ ti handũ hangĩ akauga atĩ rĩu no ũrĩe.
Ona mwikile wa ngua niwonanasya. Ona mwii mana niwonanasya ona ndwi mundu ni kwonania
O ũcio augire ndũgete mũndũ wothe baba, ũcio nĩ watho wa Ngai, na hatirĩ handũ hangĩ erwo okĩte akauga atĩ rĩu watho atĩ rĩu no wĩte mũndũ wothe baba.
nukwatya. Kila mundu
O ũcio anjĩranirie mahoya kũhoya ta hinga, ndarĩ aracenjia na ndagacenjia onarĩ onarĩ. Kutoka 20 mstari wake wa kwanza. Mungu akanena maneno haya yote akasema, Ngai akĩaria maũndũ maya mothe akiuga, kũu nĩ Ngai araria, ti mũndũ. Nĩ Ngai arathana, ti cũcũ na ti guka wa mũndũ. Nĩ Ngai arathana na ti Musa. Musa arĩ custodian ama alikuwa messenger. Hawa ti handũ ha gwĩtwo Musa. Koguo ugaga atĩ watho nĩ wa Musa, macio nĩ maheni. Watho nĩ wa Ngai. Musa aitire kũheo arutanie na amarie. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Yahweh Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ngai akiuga ndũkagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Rĩathani rĩa mbere nĩtwaririe koguo kũgĩkorwo harĩa ũthiaga hena baba wa kĩroho, macio nĩ maheni. Kana baba mũtheru, macio nĩ maheni. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Yahweh Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amri ya pili, Mungu akaagiza usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kwa hivyo ikiwa mahali ambapo unaenda kushiriki kunayo sanamu, basi huko ni uongo, iko huko, toka huko mbio. Kũngĩkorwo kũu kanitha-inĩ kwĩna mĩhianano, uma ũthiĩte mũno, rũmĩrĩra watho wa Ngai. Ndũrabatarania ũthiĩ kanitha nĩgetha ũtĩe watho wa Ngai. Akorwo ndũgatharanie, ona wĩra-inĩ waku ndwagĩrĩirwo gũtharania. To nginya ũthiĩ kanitha atĩ nĩgetha ndũgatharanie, amu itharania cirĩ o kũu kanitha-inĩ. Iko hivyo. Ona gwaku nyũmba kũngĩkorwo kwĩna mũhiano, na nĩkĩo ũkorwo nginya na iroto ingĩ cia kũmakania, ũkahũragĩra nginya mũhunjia Wĩcirie nĩ ũgũteithia, no ũteithĩka we, no nĩ rĩa mbere rĩa kerĩ ũrĩtũraga ũthiaga ũhoyagĩrwo roho ũcio kana iroto icio cigathira cigacoka rĩngĩ, cigathira cigacoka rĩngĩ, na no ũrarota kĩcunjĩ. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, kaĩ caitani ataiguaga, kataiguaga, karĩ deaf? Ũndũ wa mbere nĩgetha ũthengie ũhoro ũcio, ũthengie iroto icio njũru, ti atĩ ũthiĩ ũkahoerwo, si ati uende ukaombewe. Jambo la kwanza, ikiwa kunayo sanamu mfano wa kitu ambacho Mungu aliumba,
Wewe kana kwĩsisya kwĩsisya ke kwĩthĩa sula ti ĩla yakwa ndĩsĩ nĩtwĩkie mwene malanga.
basi ondoe katika nyumba yako. Kũngĩkorwo kuna kĩndũ mũhiano wa kĩrĩa Ngai ombire, ĩyo nĩyo ĩtagwo thanamu. Akorwo nĩ mahũa, mahũa nĩ Ngai augire magĩe. Koguo kũngĩkorwo kwĩna ihũa, kunayo maua na si yale ya kunyunyizia, hiyo iko sawa, lakini ikiwa ni ile ambayo si ya kunyunyizia, ni ya kupanguza panguza, kurembesha, iondoe kabisa.
Ngoja. Kana kame kwĩsisya. Kaikia kwĩthĩa sula ti ĩla yakwa.
Kũngĩkorwo nyũmba-inĩ gwaku kwĩna mũhiano wa kĩndũ oro gĩothe Ngai ombire, nĩgetha iroto ici igũthengere thiĩ ũkegutie, rĩu nĩ rĩathani rĩa kerĩ.
Andu
Ũndũ wa mbere nĩ ihũa ama marua, ua. Ikiwa uko nayo ua na ni ua ambayo si ya kunyunyizia, basi iondoe kabisa.
Nala mama wa Musa.
Jambo la pili ni mfano wa Yesu, hiyo pia ni sanamu, mũhiano wa Yesu kanitha-inĩ ona harĩa ũkoragwo
Kwa mobatheka. Nini wa Niwa kidogo nini wa mwana suale ciakwa.
nyũmba-inĩ,
Wa mwana ino ndo atationa tuitheka nundu vai.
ĩyo nĩ thanamu, mĩegutie
Lakini ndio wewe kwa bana ni mutinga.
nĩgetha ũkinye nĩ gũthengerwo nĩ iroto icio ũrotaga. Kwa hiyo mfano wa kitu chochote ambacho Mungu aliumba, iwe ni mtu, ati unachoka kama mtu unabae kama mtu ama unanunua unaiweka pale, ama kang'ombe ama kambuzi.
Kilanga. Ah,
Hiyo ni mfano wa kiumbe ambacho Mungu aliumba. Basi ikiwa unataka kufanikiwa, iondoe pale. Ũndũ wa mbere nĩ ũcio, nĩ watho wa Ngai na ũira wake. Niĩ ndigũkwĩra atĩ ũthiĩ kũrĩ mũhunjia agakũhenia, agakwĩra atĩ maũndũ maku nĩ megũcenjia. Macio nĩ maheni. We mwene nĩwe wagĩrĩirwo kwĩrutĩra igongona, watho wa Ngai ũrũmĩrĩre. Irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona ningĩ matua ma cira ma kũrũmĩrĩrwo. Rĩu nĩ rĩathani rĩa kerĩ rĩa Ngai. Kũngĩkorwo nĩwe ũrotaga iroto icio, Ruta mũhiano wa kĩndũ kĩrĩa Ngai ombĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku.
Niguo ngwika chini. We no kwamba no.
Amri ya pili, usilitaje bure jina la. Amri ya tatu, usilitaje jina la Yawe Mungu wako, maana Yawe hata muhesabia kuwa hana hatia mtu atajaye jina lake bure. Kũrĩkinya no gwetaga rĩtwa rĩa Ngai na itherũ, na kũgweta rĩtwa rĩa Ngai na itherũ ti kuuga akia Ngai kũrĩa ikamba kana Ngai wahĩngwo. Aca, kũgweta na itherũ nĩ kwagarara watho wake ũrĩa athanĩte. Kũgweta na itherũ nĩ kwagarara watho wake ũrĩa athanĩte. Akorwo augĩte ndũkaiye, nĩ ndũkaiye. Akorwo ndũkoragane, nĩ ndũkoragane. Rĩathani amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Yawe Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Yawe Mungu alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Mungu akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Ũririkane mũthenya wa Sabato ũwamũre. Na ũndũ wa mbere, siku ya Sabato si Sunday, macio nĩ maheni. Ũndũ wa mbere wĩgiĩ Thabatũ, mũthenya wa Thabatũ ti Sunday, macio nĩ maheni ma Mũroma.
Yes, poa.
Mũkehenio atĩ mũthenya no wothe ũrĩa mũndũ angĩendera, na mũgathomera mĩhari mĩingĩ thĩinĩ wa Bibilia, ona mũtiramenya nũ ũrĩa araria ciugo icio. Ko ndangĩamba kwĩyũria nũ ũcio ũraria ciugo icio? Nĩ Paũlũ. Ũhoro ũcio ũraria rĩ, Paũlũ kĩmwene atũmĩtwo kũrĩ aũ? Nĩtũgũkinya hau. Paulo yeye mwenyewe anayesema ati sheria ya Mungu iliisha, alikuwa ametumwa kwa akina nani? Anayesema siku yoyote ile, hakuna siku kubwa kuliko ile ingine, alikuwa ametumwa kwa akina nani? Kwanza tuguzie hapo Galatia 2 mstari wake wa 7. Galatia 2 mstari wake wa 7.
Yake.
Tugathome mabuku maingĩ Paulo akĩaria
Mama napiga simu leo.
makwĩra atĩ mũthenya no wothe. Pole sana. Galatia 2 mstari wake wa 7. Ti andũ acio kana mũndũ ũcio ũraria arathoma Bibilia karĩ kĩrĩa karĩ ngathĩti atarĩ na roho. Kũngĩkorwo Bibilia ĩna kiugo ta tree na ngathĩti yandĩkĩtwo tree, tathoma tree na kĩroho na ũtaũre rĩtwa tree nĩ kuuga atĩa? Akorwo nĩ mũtĩ nĩ mũtĩ, akorwo nĩ gĩkombe nĩ gĩkombe, gũtirĩ hingo gĩkombe Kĩendetwo mũtĩ kũhutia kwenio atĩ maandĩko mathomagwo na kĩroho, macio nĩ maheni. Galatia 2 mstari wake wa 7. Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa imekadhibiwa injili ya wasiotahiriwa, bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa ilikadhibiwa injili ya wasiotahiriwa, kama vile Petro ya waliotahiriwa, kama vile Petro ya waliotahiriwa. Nani aliyeandika kitabu cha Wagalatia? Wagalatia 1:1. Paulo mtume. Kwa hiyo Galatia ni ya Paulo, pia Akorintho, pia Akolosai. Hizo vitabu zote ndizo ambazo zinazotumika kupinga sheria ya Mungu. Unapozungumzia kuhusu sheria, utasomewa Akolosai, Aroma 8 na ili hali Galatia 2 mstari wake wa 7, Paulo yeye mwenyewe anasema habari yake ni ya wasiotahiriwa, na si kutahiriwa ati kiroho, macio nĩ maheni, ti kũruithio ati kiroho. Kutoka 20, Mungu anazungumzia kuhusu kutahiriwa namna gani?
Where people Nikech an anyalo dhi home, I can come, go, come, go nikech kaluwore gi my
Wapi?
Samahani, Mwanzo kitabu cha Mwanzo 17:10. Kutahiriwa ambako Mungu anazungumzia ni kutahiriwa kwa namna gani? Je, ni kiroho? Nasema hivi, Mwanzo 17 mstari wake wa 10, hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao baada yako, kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa, kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Utatahiriwa nyama ya magomvi, utatahiriwa nyama ya magomvi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara Ya agano kati ya mimi nanyi, na jambo hilo litakuwa ishara kati ya mimi nanyi. Kwa hivyo ni nyama ya magomvi. Wewe unajitetea na kusema ati ni kiroho, ole wako. Kwa hivyo Paulo anasema ya kwamba habari yake ilikuwa kwa wale wasiotahiriwa metagwo ihĩĩ na Gĩkũyũ kĩega ama bibii. Kwa mũndũ wothe, mũndũ oro wothe arauga watho wa Ngai atĩ nĩ wathirire, he handũ horu agetetera mabuku macio ma Paũlũ atĩ kuonania watho wa Ngai nĩ wathirire o harĩa Yawe athanĩte akauga nĩ kũrua, ti kũrua kĩroho, nĩ kũrua nyama ĩtagwo nyama ya kũrima, ti kũrua kĩroho. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wetũmatũma hau weciragia rĩu ndũroĩ nĩ wamenya kũhana ũguo na ũtigũcenjia watho wa Ngai ndũracenjia ona rĩ, iko namna hiyo, ruke juu ruke chini. Nikasema amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi. Nĩ Ngai athanĩte mĩthenya ĩtandatũ ruta wĩra waku, naguo mũthenya wa mũgwanja hurũka. Yaani Ngai akũnengere ndĩti ndũgacemanie mũthenya wa mũgwanja, nawe mwĩre tondũ ndĩkĩo mũno rĩ, ona rĩu ndũĩ nĩngaroka wĩra mũthenya ũcio wa mũgwanja, na nĩkĩo ekwĩra atĩrĩrĩ, ũhurũke. Wecirie egwĩka atĩa? Egũgĩbuta wĩra tondũ wage kũmwathĩkĩra. Akũhe ndĩti ũhurũke mũthenya wa mũgwanja, nawe amũnengera ihoto atĩ nĩ ũrĩa wendete wĩra, ũkũruta wĩra mũcibi. Pole sana. Kwa hivyo siku ya saba nikasema ya kwamba si Sunday, ni Saturday. Macio mangĩ nĩ maheni. The Church and the Roman Empire acio nĩ mahũthĩkire gũcenjia. Danieli 7, Danieli 7:25, Danieli 7:25. Kitabu ya Danieli 7 mstari wake wa 25 nasema hivi. Danieli ni 7 mstari wake ni wa 25.
Ungeona tu, ungepostiwa.
Kitabu ya Danieli 7 25 nasema hivi, Danieli 7 mstari wake 25, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Huyo mnyama wa nne atabadili majira na sheria. Unaposikia mnyama, basi ni ufalme. Unaposikia mnyama, ukianzia Danieli mstari wake wa kwanza ama 7 mstari wake wa kwanza, basi mnyama ni ufalme. Kuendelea, Danieli 7 mstari wake wa 17 inasema hivi, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Wanyama hao wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa hivyo mnyama ni ufalme, na kwa ufalme kunaye mfalme. Nyamũ nĩ ũthamaki, na thĩinĩ wa ũthamaki nĩ kwĩna mũndũ ũrĩa athanaga, nĩ kwĩna mũthamaki. 25, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Basi huyo ndiye aliyebadili siku ya ibada akaiweka siku ya Sunday. Katika kitabu ambacho ni cha historia, The Church and the Roman Empire, nasema ya kwamba page 225, remained the official resident until 14th century. Constantine declared Sunday a day for the rest for the service of the Lord. Mkubwa wa Kirumi ndiye ambaye aliyebadili siku ya ibada akaiweka Sunday. Je, tumtumikie Mungu ama tumtumikie mwanadamu? Mungu anasema hivi, naye mwanadamu anasema hivi. Tutamtumikia nani na tutamsikiza nani? Hiyo ndiyo amri ya nne. Siku ya saba, hata mtoto wako unamuona waku niwe muthenya wa mũgwanja nĩ ũrĩkũ? Ukimuuliza the days of the week atakuhesabia vizuri, lakini akienda kanisani anakorogwa, anaambia siku ya saba ni Sunday. Kwanza anahesabu, anahesabu vizuri Sunday. The days of the week are Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Lakini mzazi anajua ya kwamba ama mhubiri ni Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, ili uongee pale Sunday iwe ni siku ya saba ya juma. Ole wako.
Ikiwa mtoto anajua siku ya saba ni Saturday, na mhubiri anasema siku ya saba ni Sunday, kati ya mhubiri na mtoto nani ako sawa? Nani ako sawa? Nani mkweli? Ni mwana wakĩrwo nginya nĩ mwana. Rĩu nĩ rĩathani rĩa kana, ririkana mũthenya wa thabatũ wamũre, mũthenya ĩtandatũ ruta wĩra waku, no ũrenda kũruta wĩra mũcibi. Nĩ ihinda rĩkinyĩte andũ macokere watho-inĩ wa Ngai. Nĩ ihinda rĩkinyĩte watho ũcio wamenereirio ũgĩteanĩrio, andũ makiuga nĩ wathirire. Nĩ ihinda rĩkinyĩte andũ macokerere. Rĩathani rĩa gatano, waheshimu baba yako na mama yako. Amri ya nne, waheshimu baba yako na mama yako. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Mungu wako. Werwo wathĩke aciari aku, baba wanyu na mamu wanyu. Atĩ we wĩ gũkũ na mamu wanyu e mũciĩ e gĩcagi, na baba wanyu no kũrĩa mararĩa thĩna, we ũkĩrĩa nyama na ũkĩrĩa raha na ũgĩthaka na atumia ene. Wewe, amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako. Akorwo nĩ ngiri, akorwo nĩ mbeca ũrenda kũmateithia, tiga kũmagayania, tiga kũrengera atĩ ũmwe mbeca nyingĩ gũkĩra ũcio ũngĩ. Mfano, ukiwa na 1000 useme ati baba yako kwa sababu anakunywanga, analala kwa mitaro, anatusitusi watu, ni kama matusi ya kusomea. Ati unasema ya kwamba ati baba yangu nitamtumia 800, baba yangu nitamtumia 200, samahani, naye mama yangu kwa sababu alinilea miezi 6, miezi 9, miezi 9, ukasema nitamtumia 800, 1000 inaisha. Wewe chunga. Unasema ati baba, ati mama umemtumia hivyo kwa sababu alikulea miezi 9 na baba kazi yake ni kukunywa. Simtumie aende akakunywe. Ni yeye na Mungu ataulizana, si wewe. Wewe timiza agizo ambalo Mungu ameagiza. Ikiwa ni 1000, gawanya katikati, 500 kwa baba na 500 kwa mama. Na huyo baba ambaye unayesema ati hakukulea, ati hakukubeba, ukapendekeza mama, kumbuka ya kwamba hata ni yeye alikubeba sana kuliko mama, kwa sababu kutoka azaliwe ameishi nawe ukiwa mbegu ndarĩ agũteanĩria. Tukauga atĩ mami nĩkĩanderire mũno, Baba wĩra wake no kũnyua.
Amefanya?
Tũmũtũmĩre macio matano athiĩ akanyue.
Hawezi nifanya kitu.
Baba wanyu agĩrĩirwo kuoya gĩtĩo kĩrĩa kĩnene mũno, tondũ atũrĩte nawe ndarĩ agũteanĩria na ndarĩ eyananga, na baba atarĩ ho ndũngĩagĩire, na mami wanyu atarĩ ho ndũngĩagĩire. Erĩ mena bata. Koguo aciari marorwo, wazazi waangaliwe, usimpendekeze mzazi mmoja. Ikiwa ni 1000 wagawanye kati 500 500. Amri ya sita, usiue, ndũkoragane. Koguo we angĩkorwo wĩ mũragani, menya ũreka kinyume na watho wa Ngai, amu watho wa Ngai nĩ ndũkoragane. Usizini, ndũgatharanie, ndũgatharanie. Kũngĩkorwo we wĩ mũhunjia nĩũthakaga na mũtumia wene wa nyina Nancy, nĩũthakaga na nyina Nancy, kana we Mũhiano Mwangi ũrathaka na Nancy na ti mũtumia waku, wĩmenyerere. Usizini, hiyo ni amri ya sita. Hau nĩho andũ makinyagĩra makauga atĩ maathani matingĩhingio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũkarigwo gwĩkĩrwo ndithũrũ kana betũrũ. Koguo nĩwamenya kũiya kana gũtharania nĩ kũritũ mũno harĩ mũndũ ena mwĩrĩ na thakame, kwa sababu mfano unaye msichana ambaye unataka kuonana na yeye kimwili, basi itakubidi ukarabike kutoka katika hiyo sehemu ambayo aliko, uende tuseme yako hapa Mwiki, itakubidi uende Nairobi CBD, ũthiĩ wakombere nyũmba kũu. Ũmenye thikũ ici nyũmba ti ĩmwe na igĩrĩ kana ti ciringi ĩmwe, nĩ tũbeca 10,000 kwa ciruta, na ũmenye na pocket money,
Hayuko.
na ũka make sure hiyo itakuwa siri,
Ndio Mike. Anasema na muo.
hiyo itakuwa siri milele.
Ubaba.
Ndũngĩenda amenyekane kana ũmenyekane. Hiyo nĩ wĩra ũrĩkũ rĩu? Ukaenda hasara,
Kidogo kidogo naangalia, kidogo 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 kidogo.
hata tuseme ulikuwa umefanyia kazi 500 ukamaliza nayo. Sasa hiyo ni kazi gani?
Gizini pasta.
Ukaambiwa usizini, na ikiwa ni uzuri, chukua mama King'ori ama huyo Nancy ukuje ufanye uzini hadharani ukionekana. Nikiwa andũ matharanagia mehithĩte. Wewe ni mwanaume hauna bibi, lakini mchana hauna bibi, lakini usiku Naye bibi umenyerere.
Katunge kwa
Amri ya saba, usiibe. Yathanire mũgwanja ndũkaiye. Ujue ni kitu ambacho ni kitu cha kuiba kinakosekananga. Hebu angusha 1,000 hapa kwa njia. Umenye nĩ gĩaku yeko kĩagĩte tagũithia 1,000 haha njĩra-inĩ. Ũkona ona rĩngĩ tokorwo nĩ guka mũkũrũ. Kusema ni mzee amejenga umri, nawe ako na shida ya mgongo, atajifanya tu ni kujikuna na jikuna, ateremke tu kidogo, shua aiwe kwa mfuko. Nĩ gĩaku yeko kĩagĩte. Yaani ũkariganĩrwo kana wĩna thĩna wa mũgongo, we mwanake, we mũirĩtu, we mũthuri. Nĩkĩo ona ta mwendia ũyũ wa nduka kana wa gĩbanda ndangimaha ũguo athiĩ handũ haraihu atigĩte nduka yake open nĩgetha ndĩkaiywo. Mũici auma kũ? Ũkuona mũndũ akamba gwĩtwo innocent, ũkona akamba kũrora kana mwene eranda, akamba gwĩka mathabu make nĩ geography, akamba gwithania wega biũ, akona nĩ ateranda shua, akainũka na meroni ĩmwe shua, twaru twaku itũngũrũ nĩ ciathiĩ, ndekũrarĩra na akegwatia atĩ Ngai ndakorwo hamwe na irimũ, koguo ũiye nĩ tondũ ndakorwo hamwe na irimũ. Wewe chunga.
Chini.
Amri ya Mungu si ya kuchezewa na ni si kiroho nĩ gwĩka. Akorwo ndũkaiye, gũtirĩ kuiya kĩroho. Kuiya kĩroho nginya nĩ ndũgecirie kana no ũiye. Koguo hĩndĩ ĩyo weciria atĩ nĩ kĩroho hau, wĩmenyerere mũno. Nĩ nginya ndũgecirie atĩ no ũiye, atĩ no ũtharanie, atĩ no wage gwathĩkĩra aciari aku marĩ mũciĩ. Hiyo ni amri ya tano. Hiyo ni amri ya saba, usiibe. Amri ya nane, usimshuhudie jirani yako uongo. Amri ya nane, usimshuhudie jirani yako uongo. Umechukua safari ukaenda town, tuseme ni Archives, na kutoka Archives hadi Mwiki ni shilingi 50 ama ukienda sana 100. Sasa kutoka hapo unajua hauna na mguu, utatumia gari. Ukasema ya kwamba kwa sababu nimepatiana 100 nikarudishiwa 100, sitarudisha. Ngai ndakorwo hamwe na irimũ. Wewe kuu nĩ kuiya.
Rĩathani rĩa kanana. Na rĩathani rĩa kenda, we mwiki ũrahenia mũndũ e taũni atĩ nĩnjũkĩte, na hĩndĩ ĩyo tokorwo wĩ toro. Hĩndĩ ya ũguo Santo njũkĩte, no ekanga thimũ ũguo, aigua ũguo hanyũkĩte kana aigua ũguo rũhuho rwahurutana. Macio nĩ maheni. Usishuhudie jirani yako uongo. Amri ya 9. Amri ya 10. Amri ya 10. Usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Kwa hivyo hizo amri zote ni agizo kwa Mungu. Ni yeye aliagiza. Na ukumbuke haijawahi badilika. Katika kitabu cha Zaburi 89 mstari wake wa 34 inasema hivi: mimi sitaihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Mungu mwenyewe anasema ya kwamba hata lihalifu agano lake ama neno lolote ambalo lililotoka midomoni mwake. Kwa hivyo ni sheria na ushuhuda. Ikiwa Mungu amesema usikule hiki, acha kujitetea kusema ati vitu zote zitakazo. Ati Timotheo wa kwanza ile mstari wake wa 4. Na kwanza huyu ni Paulo anazungumzia hapo. Na habari ya Paulo tumeona katika Galatia 2 mstari wake wa 7, ni wasiotahiriwa. Na wewe umetahiriwa, unajituma pale, wewe ati kuga watho wa Ngai nĩwathira. Hebu kwĩra ũndũ wa mbere, mũndũ akĩenda kũrega watho wa Ngai gũtirĩ ibuku ona rĩmwe egũthomera atĩ Ngai augĩte, egũtwara thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma Paulo akonithie atĩ watho wa Ngai nĩwathirire. Na hĩndĩ ĩyo Paulo wake arauga atũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa mataruaga, o ta ũrĩa Petero atũmĩtwo kũrĩ andũ arĩa maruaga. Wewe umenyerere. Na Paulo ũcio nditeni wa Galatia akasema ya kwamba aliye chini ya sheria amelaaniwa. Na Yesu katika Mathayo 5 mstari wake wa 17, msije mkadhania kuwa nilikuja kutangua torati au manabii. Na mwingine anasema ati amelaaniwa anayeshika sheria. Wewe ni muwate kirumi ndũroĩ nĩwamenya. Koguo hĩndĩ ĩrĩa waigua mũgambo ũyũ, nĩ andũ macokere ũgĩ-inĩ wa mwene hinya. Ũndũ wothe Ngai athanĩte, ũndũ wothe Jesu athanĩte, kwa rĩtwa rĩngĩ Yahshua agashuhudia nĩ wega wĩke.
Nĩ ũndũ wa mahinda, kwa sababu ya wakati, kwa siku ya leo nitafikisha hapo, na ikiwa unayo swali ambalo ni la kibiblia na si swali ambayo haina mwelekeo, unaweza uliza kwa hii namba 0799 303 266, 0799 303 266. Hiyo nambari si ya sadaka, sihitaji sadaka, niko sawasawa. Ndũgecirie nĩ ũteithio, ndũgecirie atĩ ndũkagĩe na meciria ma mũthemba oro na ũrĩkũ atĩ ma ũteithia, atĩ rũgama na ũhoro wa Ngai, rũgama na ndungata ya Ngai. Macio nĩ maheni. Mũkĩhunjĩrio kĩũkia ũhoro wa Ngai nĩgetha ũrathimwo, ti atĩ ũrutwe nĩgetha ũrathimwo. Aca, nĩ wambe ũrathimwo wone gĩa kũruta. Ũngĩkĩruta atĩa ũtarĩ kĩndũ na tiwe mũhunjia? Tũmĩra mũciari waku akorwo nĩ biacara, biacara ti atĩ nĩ pokewa. Aca, biacara kwanjĩrĩria ona ũrĩa agũrire rori ĩno, ũngĩmũria wega biũ, nĩ wĩra arutire na moko make akĩmĩgũra. Wona meroni ta iria, ũngĩũria mwene kĩo kana mwene gĩbanda kĩu, ti atĩ nĩ gũpokea apokeire, nĩ wĩra arutĩte. Ona tokorwo nginya ndakomaga agĩciria ũhoro wa thoko yake, ũcoke ũke ũmwĩre atĩ arũgame na wĩra wa Ngai. Nĩ Ngai arũgame na wĩra waku, tiwe ũrũgame na wĩra wa Ngai. Macio nĩ maheni. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wake wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Yahweh Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Yahweh Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Mungu. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Ukisoma hicho kitabu chote kinazungumzia kuhusu baraka. Baraka ni hapo utakaposikiza sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu ni mambo ambayo ameagiza. Ũndũ wothe Ngai athanĩte rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkawĩka nĩguo agakũrathima. Koguo irathimo icio ingĩ akorwo nĩũrathimagwo na njĩra ĩngĩ, menya kĩrathimo kĩu nĩ kĩa maheni. Kwa hiyo baraka za Mungu ni utii maagizo yake ili ubarikiwe, si ati uende ukaibe alafu uombe Mungu akubariki.
Nwamenya ona mũici nĩahoya ona agĩtikuia akera Ngai mandeithia ndikanyitwo kana ndikamenyeke, koguo nĩaramenya nĩareka ũru, nĩaramenya nĩarehia. Nĩ ihinda rĩkinyĩte andũ macokere watho-inĩ wa Ngai. Ũngĩenda gwĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ na Gĩkũyũ thĩinĩ wa YouTube, andĩka Ma nĩyo kĩhonia, Ma nĩyo kĩhonia thĩinĩ wa thimũ yaku YouTube, Ma nĩyo kĩhonia, kana na Gĩthweri thĩinĩ wa thimũ yaku YouTube, Divine Overturn, Divine Overturn, kana Sheria na Ushuhuda thĩinĩ wa thimũ yaku, Sheria na Ushuhuda kwa YouTube channel. Ukiona hii kamera ambayo nimeiweka kwa simu hii, ujumbe nikaweza kusikika ulimwenguni mzima. Kwa hivyo usije ukadhania ati ni mzaha na usije ukafikiria ati ni umaridadi. Wewe andũ macokere watho-inĩ wa Ngai, amu watho wa Ngai noguo ũngĩteithia. Wona matawa maya me gũkũ metagwo mulika mwizi, maya matiĩkĩrĩtwo nĩ hau nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ rĩathani rĩa mũgwanja nĩ rĩaunirwo nĩ ndũkaiye, nĩkĩo ndo maana inaitwa mulika mwizi. Kwa hivyo hii taa pangekuwa si kuvunjwa kwa amri, haingekuwa hapo. Hata kama ingekuwa, ingejulikana ni kuwa ingeitwa mulikia mtu njia ama mulikia mtu kazi yake, lakini si itwe mulika mwizi. Hiyo ni kusema katika eneo yote ambayo kunayo mulika mwizi ama taa, ni kusema amri ya Mungu ilivunjwa, na ni kusema ya kwamba katika hiyo eneo kunao wezi, na ujue pakiwa na wezi, ndio maana utapata askari, ndio maana kunaye chief, ndio maana kunaye kiongozi wa namna yote kwa hiyo eneo, kwa sababu ya kupambana na wezi. Kwa hivyo kama hakungekuwa na wezi, askari hangekuwa kazini. Sasa atashika nani? Angekanyita huyu? Kama si sheria ya Mungu kuvunjwa, watu wakaonjeka. Mungu anakuambia kula hiki, leo unakula kitu ambacho si halali, unaonjeka, unaenda hospitalini, unatibiwa, ama kwa chemistry unanunua dawa. Kama watu wangetii sheria ya Mwenyezi Mungu, hata daktari hawangekuwa na kazi, kwa sababu ekurigita ũũ.
Atatibu nani? Na hakuna anayegonjeka. Sasa ni watu warejee kwa sheria ya Mwenyezi Mungu. Unateseka kwa sababu ya sheria, unateseka kwa sababu ya kazi, kwa sababu hatukutii, bado hatujarejea kwa sheria ya Mungu. Andũ macokere watho-inĩ wa Ngai na thĩ nĩguo ĩgũkinyia nĩ kũhonia. Mũtigecirie atĩ gũcagũrana nĩguo gũkũgĩa na thayũ. Nĩ andũ macokere watho wa Ngai thĩ ĩhone. Mũndũ ndangĩrehe thayũ, no Ngai no arehe thayũ. Na watho nĩguo ũthamaki wa thayũ. Andũ othe macokera watho-inĩ wa Ngai, ona gũcagũrana gũtirĩkoragwo. Andũ metĩkĩra kũigua watho wa Ngai. Kwa hivyo hadi wakati mwingine nitapocheza hii wimbo, ikiwa kunayo swali, kuna kuanga na uhuru wa dhamira, kuna kuanga na uhuru wa dhamira. Ikiwa kunalo swali, basi unaweza uliza unapocheza hii wimbo ya kumalizia.